Sister.
Yaani kaka, baba amepata ajali akiwa anatoka kazini anakuja nyumbani. Alikuwa anamkopa bodaboda ndo kaingiza gari kwenye mtaro.
Habari.
Safi.
Umemwona Mkanjanjala yule?
Nimemwona yuko bomba.
Mke wa mtu yule. Ah, chana naye, acha tamaa toto.
Maagizo yako tumeyapata, ila isipokuwa naomba uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu mzee mwenyewe aliyokuajiri kule shamba, yeye ndo anajua utaratibu wote wa malipo yako wewe.
Indo, mrembo wa kijiji chetu. Marikia, si nikuite majina mangapi?
Mara mwisho lini kukupa hiyo hela?
Na kama wiki mbili hivi sijapokea hela yangu bado.
Kwanza awali ya yote ninafurahi sana kwa kuweza kunikubalia ombi langu. Nimefurahi sana. Na mimi naomba nikuahidi kitu Indo. Nakumbuka mwanzo wakati naongea na wewe nilikwambia kwamba nitakuhudumia. Nafikiri kama unavyoona hali ya mume wako ilikuwa nayo ni kama gari la mkaa.
Basi sawa. Akirudi sisi tutamfikishia ujumbe.
Sawa ndugu zangu, mimi nimewaelewa. Lakini naombeni sana muongee vizuri na mzee wenu anipe hela yangu jamani.
Sawa, tutalifanyia kazi.
Mbea mwenzangu vipi?
Kama kawaida. Mbona mbio mbio sana, kuna nini?
Yaani wewe acha. Maana hapa Naema ndugu yangu. Yaani nilichokutana nacho huko njiani sijaamini.
Sikia mwanaume, nikwambie kitu. Ungekuwa huwezi kunihudumia, usingenioa. Umesikia? Ona unavyonifubaza. We vipi? Yaani mimi nikuhudumia wewe mwanaume mzima? Uone aibu? Nikachukua vitu kwa mamangu na babangu ndio nije kukuhudumia wewe? Wewe mwanaume aina gani ulokosa haya? Nishakwambia nataka talaka yangu. Mimi na wewe basi. Nataka talaka yangu. Umenielewa eh?
Nimemkuta yule mke wa Kinjanjala yule na bwana Kamsonge. Wako katika hali ya mahaba, kupetiana petiana.
Mke wangu, mimi nakupenda.
Eti mimi nakupenda, sikupendi tena, kaina nataka talaka yangu. Kwani uelewe mwanaume vipi?
Naomba nisikilize basi. Kwani mimi naye tunabishana? Mimi naye tubishani, mimi naye tunajenga. Tambua mke wangu, mimi nakupenda. Na upendo wangu mimi wa dhati kwako wewe. Hakuna mwingine ninayempenda zaidi yako wewe. Na ndio maana nimekuoa. Na hii hali ninayopitia ni hali ya kawaida tu mke wangu. Mimi naomba sana unisamee kwa yote haya. Ila sa kitu kimoja.
Na maana ule Kamsonge hajui kama ule mke wa mtu.
Yaani mimi mwenyewe hilo swali ndo najiuliza.
Alafu Njanjala si rafiki yake kabisa, yule wa karibu kabisa.
Nashanga.
Inakuwaje anamtongoza na mke wa rafiki yake?
Mimi nimekwambia kabisa kwamba yule bosi wangu anaumwa. Amepata ajali.
We! Tena nakwambia kelele sasa kubishana, umesikia? Hainihusu. Bosi wako apate ajali, asipate ajali, utajua wewe na bosi wako. Ninachokitaka mimi talaka yangu. Yaani natoka hapa naenda hivi. Nikirudi nataka talaka yangu, nishakwambia.
Kujua hapo hakuna urafiki. Mbele ya mwanamke unaweza ukamwacha rafiki yako.
Eh? Uko sahihi. Alafu naona yule Kamsonge yule anamzunguka. Sijui unanielewa? Anamzunguka. Sasa basi sisi tushiishie hapo. Tuwafuatilie hatua hadi hatua mpaka tujue kama kweli wana mahusiano au alikuwa anapiga tu story. Unasemaje hapo?
Lakini hatutoingia katika mikiki mikiki.
Wambea ndo kazi yao, mikiki mikiki. Yaani ukiwa mbea ukikubali hiyo kazi, mikiki mikiki kubali nao. Kushushwa, kuchambwa, unaweza ukapigwa mpaka konzi. Lakini umbea hatuwachi.
Sawa, si kazi yetu mbea, kusutwa mwiko. Deni la Maiti.
Kwanza nikupe pole sana shemeji yangu, na kama kweli dadangu anafanya vitu kama hivyo, kiukweli amekukosea pakubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alioitaka ndoa, na sisi wakati tunamwozesha tulishamwambia kila kitu. Ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, eh? Sasa leo hii iweje anabadilika?
Yaani shoga yangu, jana nikapata kibarua huko nimeenda. Nimeminyika shoga yangu kutwa nzima. Nilichoambulia Chelsea.
Hilo usijali, mimi nitajaribu kukaa na kuongea naye. Mimi yule ni mdogo wangu, lazima atanisikiliza tu.
Ehe, hapo hapo kwanza rafiki yangu. Sina nyama, nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho na wewe tena?
Si unamjua yule mkaka Kamsonge?
Kamsonge? Yupi?
Yule rafiki wa mume wangu, yule mwembamba mwembamba, chopi chopi, kirefu kile kikaka.
Ah!
Shoga yangu sasa.
Nimemkumbuka. Ehe.
Nikupe ubuyu.
Nipe.
Asinitongoze. Nakupenda nakwambia. Siwe mzuri sijui hivi na hivi shoga yangu. Nikasema hapa simjibu chochote.
Kila kitu kitakaa sawa.
Ni kweli shemeji yangu, unapaswa ukae na kuongea naye vizuri tu ili akuelewe, kwa sababu maisha ya kwetu sisi kijijini asifanishe na maisha ya mjini. Lakini mdogo wako amefikia hatua anaongea sana bila kuniheshimu mimi. Na kuhusu habari za kipato kama hivi, kiukweli sio mimi kwamba napenda, hapana. Najaribu kuhangaika, najaribu kujihusisha na marafiki zangu ili mradi tuangalie mimi naishi vipi.
Nikutafute sina nyama shoga yangu. Unipe ushauri, sije nimkubali, sije nimkataa, sielewi.
Sikia nikwambie ndo. Maisha ya kijijini hapa kama alivyo na yule mume wako jinsi alivyo. Huyo bwana usimkatae.
Niambie.
Kama unamng'ang'ania yule bwana wako, haya, uende kuchimba miogo kwenu, umlete nyumbani umpikie ale, ukalime vibarua, umtafutie shuka sijui kanzu, umpe avae.
Lakini yeye yote hayo anisamini. Kisa bosi wangu yule baada ya kupata ajali, nadhani yote ndo natokea hivyo. Ila shemeji, haya maneno yote niliyokuambia, nia na mazumuni ni kujenga ndoa yangu. Na kuomba sana, fanya chini juu kama unavyoniambia, basi mimi nitafurahi zaidi ukikaa naye na kuongea naye.
Sawa shemeji yangu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Mdogo wako huyo akashafika. Sasa hivi jamani. Safi. Haya shoga yangu, kwa hilo baadaye usisahau kuniletea nyumbani. Nakuletea. Usichelewe na wewe.
Haya, sogea bwana na mimi nijaze.
Utakuwa kaenda wapi huyu? Kamsange! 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 Kamsange!
Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Vipi?
Nakuja hapa naita we kimya.
Bwana, nilikuwa shambani huko ndugu yangu, niambie.
Ah, safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida. Karibu nyumbani bwana.
Kama kawaida. Haya bwana.
Ndio bwana. Mambo yanasemaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu rafiki yangu.
Ah, isee, karibu sana ndugu yangu. Ah, umefika muda mrefu?
Ah, muda kidogo nimeita sio sana. Ila nimeita baada ya kuona kimya. Nikasema huyu labda ametoka au naondoka. Mungu anajalia.
Ah, ndugu yangu, nilikuwa naenda kuangalia mitego yangu ya Kwale. Niangalie Kwale kanasa.
Kwa hiyo hujapata?
Sasa hebu nichukue mkeka tukae kidogo.
Ah, sawa sawa.
Kuna mazungumzo ndugu yangu?
Yapo, wewe chukua mkeka.
Yapo.
Chukua mkeka.
Sawa. Ah, Kwale ndugu yangu. Unajua sisi wazee wa uchuuchu.
Kwa hiyo hajanasa leo.
Hajanasa ndugu yangu, hajanasa.
Ah.
Hajanasa. Ah. Niambie ndugu yangu.
Ah. Bwana nashukuru sana ndugu yangu kwa kukukuta.
Aise. Ah. Acha tu.
Naona mananasi anakubali sasa.
Bwana, namshukuru Mungu kidogo. Sio mabaya. Kidogo anaenda vizuri. Eh bwana, karibu bwana.
Ah, asante, asante sana.
Karibu sana. Karibu. Tulia.
Allah.
Mambo yanaenda.
Bwana Mwenyezi Mungu anajalia.
Naam bwana Janjala, leta mpya ndugu yangu.
Ah. Bwana rafiki yangu.
Naam, naam.
Kiukweli ndugu yako nimefika.
Ndio.
Lakini nina shida. Na shida kuhusu yule mke wangu ndugu yangu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa cha kukwambia kwamba usinichoke. Wewe ni rafiki yangu wa karibu. Mimi nitakapokuwa na shida lazima nikuone wewe. Hakuna mwingine wa karibu zaidi yako wewe. Sasa ndugu yangu bwana, mimi bwana naona na kisafari nataka niende mjini nikatafute, kwa sababu shida kubwa sana shemeji yako kuhusu habari ya msosi. Ananiona mimi kama anabweteka nakaa tu, hali ya kuwa mimi nahangaika, lakini ndio hivyo riziki yangu naona iko mbali. Kwa hiyo sasa kule kuna kikazi nataka nikafanye ndugu yangu, kama ikiwezekana niazime. Sio kama ikiwezekana, yani niazime shilingi 5,000. Mimi nigeze nauli ndugu yangu mjini nifike. Nisizalilike ndugu yangu.
Sikiza bwana Janjala. Kwanza kabisa nakupa pole.
Asante.
Unajua muda mwingi umenipa habari juu ya mke wako. Lakini picha ambayo naipata mimi kwa haraka haraka, naona kabisa yule mke wako hakufai. Hata kama unakwenda mjini kwenda sisi kutafuta kibarua, siku zote wanasemaje? Moto hauwezi ukawa kibatari, ila kibatari ndio kinaweza ikatoa moto. Sio, unanielewa Kiswahili? Yaani kibatari ndio kinaweza ikatoa moto, lakini sio moto kutoa kibatari.
Nakusikia.
Nikimaanisha hivi, hata ukienda kuleta pesa wewe, hayo matumizi utakayompa hawezi kubadilika inavyoonekana yule. Hiyo ni asili yake. Bubu limemjaa mke wako. Kwa maana hiyo sasa, ushauri wangu sasa kama rafiki yangu, kuwa makini juu ya mke wako. Natumai umenielewa bwana Janjala. Basi subiri.
Maneno yameniingia sana ndugu yangu. Nimekuelewa.
Sawa. Na samahani kwa kuchelewa ndugu yangu. Nilikuwa na kaeka mambo sawa. Sasa ndugu yangu bana, hela hii hapa.
Ah. Ndugu yangu bwana, niseme asante. Tena asante sana. Mungu atakujalia. Sasa ndugu yangu bwana.
Ngoja kwanza ndugu yangu, usiwe na haraka. Kuna neno langu la mwisho nataka nikwambie pia. Hiyo pesa ambayo ninakupa sio kwamba umeniomba baadaye nikudai. Hapana. Ila sasa kama Mungu atakujalia utafanikiwa huko unakokwenda, usisahau kunikumbuka.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Naam, naam. Ndiyo.
Tena nimekuelewa zaidi, na ndio maana nilivyosema asante na maanisha kwamba Mwenyezi Mungu akujalie zaidi, akupe nguvu.
Na
Tena akupe wepesi kabisa kwenye kazi zako. Kazi zako unazozifanya Mwenyezi Mungu akutie nguvu zaidi uonekane ndugu yangu.
basi ndugu yangu, mimi nafikiri naomba nikutakie. Sasa unaondoka lini kwanza?
Hapa ndugu yangu, hapa unavyoona ndo nataka nitoke kesho.
Ina maana asubuhi tu mimi nimetoka. Yaani nimekuja kwako ili mradi nije kupata nauli niondoke.
Basi mimi nafikiri nikutakia safari njema. Kikubwa tuwasiliane bwana.
Bwana shukrani.
Sawa ndugu yangu, ukirudi hebu naomba tuwasiliane, tutafutane. Tujue nini kimeendelea.
Wewe ni mtu wangu wa karibu, lazima nikutafute.
Basi bwana Janjaro, mimi naomba nikutakie safari njema.
Bwana, ngoja bwana mimi tuondoke bwana.
Ngoja nikutoe basi ndugu yangu. Nikutoe kidogo. Sawa. Ngoja niweke maji yangu, maana una maji yangu. Unahitaji maji kidogo?
Tenda kunywa hata nyumbani ndugu yangu. Maana nikikaa hapa naweza kaongea tena, ndio maana nakuta haraka haraka hapa kutaka kunyanyuka.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikusindikize ndugu yangu.
Haya.
Haina shida ndugu yangu. Wewe ndugu yangu wa damu bwana.
Weka bwana tuondoke.
Wewe ndugu yangu wa damu bwana. Haiwezekani.
Mdogo wangu Hindu.
Abe kaka.
Kwanza niweze kusema pole sana kwa changamoto unazopitia. Mimi nilipenda nikushauri kitu kimoja. Unajua katika maisha uvumilivu ni jambo la busara sana. Hata hao ambao unaoona wametulia katika ndoa zao wamepitia mengi magumu, changamoto mbalimbali wamepitia, lakini wamevumiliana. Sasa kugombana gombana huku sio vizuri. Kwanza kabisa mnafukuza riziki ndani. Hata Mwenyezi Mungu hapendi jambo hilo. Alafu isitoshe yule ni mmeo. Sawa. Anapokosa mnakaa chini mnasuluhisha, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msameane. Kaeni chini, mzungumze, haya mambo yaishe.
Hindu.
Abe kaka.
Nadhani umemsikia kaka alichoongea. Ndoa inahitaji uvumilivu. Sawa.
Basi sawa kakaangu. Mimi nimekuelewa. Na kuahidi kwa hilo kakaangu, nitafanyia kazi maneno ulioniambia.
Basi sawa. Mimi nashukuru kwa kutusikiliza, naamini utalifanyia kazi. Acha sisi tukuage.
Haya.
Msalimie mama.
Haya kaka, msijali.
Ubaki salama.
Haya.
Haya.
Sasa mke wangu.
Niambie mume wangu.
Sasa mimi naondoka. Na ukiangalia ninavyoondoka hapa nimekuacha vizuri kabisa. Upo salama. Kwa hiyo sasa safari yangu nategemea kurudi jioni.
Basi sawa mume wangu. Mwenyezi Mungu akujalie uendapo, akuondoshe mabaraha, mikosi, yani vitu vyote vibaya Mwenyezi Mungu akuondoshee.
Amina, Mwenyezi Mungu anapokea dua lako. Basi mimi ngoja niondoke kwa sababu na wahi usafiri.
Basi sawa mume wangu. Hilo sitaki kurudi.
Usihofu. Lazima nirudi kwa sababu kule mimi sio mwenyeji na wala sina mji. Mji wangu wote ni uko hapa. Na wewe ndo mke wangu. Nikalale huko nimwachie nani?
Haya, bye mume wangu.
Haya, poa mke wangu.
Haya, fika salama, usisahau zawadi huko.
Ah, sawa.
Nilikuwa njaa jinsi sikupendi mimi, natamani hata usirudi au upate ajali. Alo mpenzi wangu. Safi. Bora kwanza. Nataka nikupe bonge la mchongo mpenzi wangu.
Mteke. Leo asubuhi. Nenda kibaruani.
Ndio.
Bwana we bwana we. Vumbi lote lile limehamia mdomoni. Lo, yani nimelibwia vumbi.
Hizo mimi nishakwambiaga. Kazi ile acha. Umeelewa? Kwanza kazi ya mkaa kazi gani? Mimi mwenzako naingia vibaruani, napiga fanya kazi kama ya kwangu mimi ninayofanya.
Ili boya si limeondoka. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa natoka. Haya poa baby.
Umeelewa? Sasa kazi hiyo ndio unayofanya mkaa na rangi yako, umeelewa? Ukiingia kwenye mkaa mole na rangi yako mavumbi yakikurukia, basi kazi tupo na mtoto atakuja mpira.
Saizi ingilia ujuzi wako.
Sasa kama hutaki kuingilia ujuzi wangu mimi sawa.
Bwana Njanjala. Sasa ile jambo lake tumwambie au tusimwambie?
Kausha. Tusimwambie, tutaharibu kila kitu.
Kwa bana ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa.
Habari zenu bwana?
Safi.
Nawaona kidogo mnaongeza ongeza sukari bwana Mteke.
Tunasokotoa.
Basi sawa.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante mume wangu.
Karibu sana. Hapa ndo kama nilivyokuambia, hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi. Usiogope kuona na vyombo vingi vingi ndani, kwa sababu pengine nilikuwa na mke. Hapana. Sina mke kwa kipindi hichi, japo hapo nyuma nilishakuaga na mchumba. Kwa hiyo basi nimeamua kuwa na wewe mpaka kukuleta hapa, kwa maana yake usiogope chochote. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa mimi ndugu yangu nishafika hapa. Nipo kwenye sheli hapa. Imeandikwa si Balili sijui. Balili petroli. Iniji. Ah, sawa.
Na kwako pazuri. Nyumba za udongo nazo kumbe zinakuwaga na umeme.
Wow. Alafu una macho sana. Yaani umeona. Unajua baba yangu alikuwa ni chifu mkubwa sana kwenye kijiji hichi.
Kaka vipi? Bwana safi ndugu yangu.
Za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umebadilika ndugu yangu. Vipi?
Hata wewe nakuona kabisa umebadilika.
Baadhi ya mali zake akanirithisha mimi. Na hapa ndipo alipokuwa anaishi baba yangu. Hii unaona sio umeme ule mkubwa ambao unaojua, hapana. Huu ni umeme wa kisango.
Umeme wa kisango?
Ndio, ni umeme wa kisango.
Ndio umeme gani huo?
Umeme wa kisango ni umeme ambao unatengenezwa kwa kutumia hewa. Namaanisha upepo.
Kumbe?
Yes. Nitakupeleka kule chini karibu na machimbo. Kuna ile dude moja linazunguka hivi kutumia upepo. Linapokuwa linazunguka ile dude linazalisha nguvu. Ile nguvu inatoa umeme, inafufua, tunasema inafufua umeme. Na ile mali ilikuwa ni mali ya kijiji, ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo ule umeme unatoka kule ndio tukaenda kwa migao, lakini mgao ule ulikuwa unagawa kwa viongozi tu.
Deni la maiti. Bwana Njanjala. Mila na desturi za mila zetu za nyumbani bado naziendeleza. Mimi mwenzako bana, mimi siwezi kabisa bwana.
Kwa hiyo ndio moja ya baba yangu akapata mgao huo.
Basi sawa mume wangu. Ila wewe naye.
Nashukuru sana.
Bwana ndugu yangu, hebu acha nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, ujio wangu hapa kwako wewe nimekuja nina shida sana. Na shida yangu kubwa sana ilikuwa kwa upande wa mke wangu. Mimi sasa hivi na mke wangu Hindu ndani ya nyumba sasa hivi heshima hakuna, maelewano hakuna. Yaani jambo ambalo linanifanya mpaka mimi nikose amani na mpaka nimeamua nifunge safari kuja kwako wewe ili unisaidie ndugu yangu. Nilikuwa nafanya kazi. Kuna shamba moja kule nyumbani kule. Nilikuwa nafanya kazi ya kulinda na kulima lima hivi. Sasa bosi wangu imefikia siku ya mshahara na yeye bosi wangu amepata ajali. Alikuwa anaendesha gari, kwa bahati mbaya ameingia mferejini. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na ndugu zake ili mradi wanisaidie, wanipe hata chochote kitu ili mradi na mimi nyumbani kulike. Lakini nilichoambulia ni maneno tu. Sasa na ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu nisaidie. Mimi nahitaji unisaidie hata 500,000 na mimi nikafungue biashara, hata nikiuza genge, nikichanganya kidogo na unga, sukari, ili mradi ndugu yangu unistiri. Maana mke wangu ndio umekuwa tatizo sana mke wangu.
Da. Ndugu yangu, kwanza pole sana kwa kukuta. Alafu mbona Hindu kabadilika hivi? Kimemkuta nini? Yaani mambo ya mjini yanaleta kijijini. Ah.
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana kwa upande wa mke wangu. Na afu mke wangu sasa hivi amekuwa anaongea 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 kupita kiasi. Yaani yeye muda wote yeye ndio yupo juu. Unadhani kama yeye ndo ametoa barua kwenda kumuoa. Lakini hapana, barua nimetoa mimi na mimi ndo mwanaume, na wewe unafahamu mwanaume ni nani. Mwanaume ndo mtu ambaye hakusikilizwa kwenye familia, lakini hapana, yeye ndo yupo juu zaidi rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu, kuhusu hilo kwangu mimi ni janga kubwa sana. Na mwenyewe unajua kwamba mimi nampenda sana Hindu, sipo tayari kumwacha. Nisaidie rafiki yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu umesema kuna kama vile kiasi gani?
Mimi ndugu yangu hata 500,000. Tena 500,000 ni kubwa sana kwangu mimi, itanisaidia. Na imani hata miezi mitatu naweza kukulipia mdogo mdogo, nikalipa mdogo mdogo ili mradi swala liende.
Ndugu yangu, katika pesa ulizotaja mimi nitakupa 200,000.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Maana hata hapo umenisaidia, na imani hiyo 200,000 unayonipa sitaifanyia mchezo. Nitaiweka kwenye jambo sawa na maisha yataenda. Asante sana rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi. Lakini kama nilivyokuambia ndugu yangu, ni pesa ya mzigo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo isikae muda mrefu bila kunirudishia.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Na ndio maana nakwambia mimi sitaichezea. Na hakikisha hiyo 200,000 itazaa na nakurudishia hela yako. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ile safari ya mjini nimerudi salama kabisa, na kama nilivyokuahidi kwamba nitarudi ikifika jioni, na Mwenyezi Mungu amejalia.
Haya mume wangu, pole kwa safari, pole kwa uchovu. Vipi huko mjini panaendeleaje?
Mjini bwana kumebadilika sana mke wangu. Tena sasa hivi ndo mabadiliko mengi sana nimeyaona. Na kingine sasa, mke wangu, Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu huko mjini. Hatari. Kuna barabara hivi.
Yes, niambie mume wangu.
Kuna barabara moja yule rafiki yangu ameniambia inapita magari makubwa tu, wanaita nini, mwendo kasi.
Nami siku nataka Unipeleke mume wangu mjini twende wote.
Nitakupeleka lakini labda siku nyingine Mungu akipenda. Ila sasa mke wangu, kama nilivyokuahidi ile safari yangu, mimi naenda kufanya kazi na kweli Mwenyezi Mungu amenijalia zaidi, nimepata hela. Katika kipato changu nilichokipata nimepata 100,000.
Wewe usiniambie mume wangu.
Siongei sana, ngoja nikuonyeshe. Sasa mke wangu, mimi nimepata 100,000 ila nimeona ni vyema tugawane nusu kwa nusu kati yako wewe na mimi. Hii ni shilingi ngapi hiyo? Hii hapa hii shilingi 50,000. Hii hapa hii itakusaidia hii.
Jamani, asante mume wangu.
Bibi.
Nakupenda wewe.
Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo mimi nimeona nisikuache vipi mke wangu. Ni bora nikuletee na vizawadi.
Wow.
Hivi nimeonaona pale nikasema mke wangu naye anapenda penda kidogo apendeze, ni vyema nikuletee. Na nyingine hii hapa.
Kwanza nikione kabla. Wow, kizuri.
Sasa hii hapa hii shaiti lake nikuvalishe mke wangu. Jamani. Yaani mke wangu huwezi amini. Kule mjini kule sasa hivi maisha yamebadilika sana.
Nipendeza?
Yaani nyumba kila sehemu.
Bana, niambie kwanza nipendeza?
Umependeza zaidi. Yaani umekuwa malkia kijiji hiki.
Wow, kijiji kizima mzuri mimi.
Hiyo inajulikana kabisa kwamba wewe ni mzuri kijiji hiki.
Kweli?
Na imani kuna watu wananionea gere.
Haya, asante mume wangu. Mimi nashukuru.
Kwa sasa hapo. Ila sasa mke wangu, kesho na imani kesho kuna mnada, nitakununulia vitu vizuri zaidi na utafurahi.
Wow, kweli?
Kweli ninavyokuambia.
Haya mangu, basi mimi nikakuandalia maji ya kuoga kwanza uoge.
Itapendeza zaidi. Jamani.
Midevu hiyo.
Haya bwana. Haya mke wangu. Alhamdulillah jamani. Do. Kupenda ndo huku bwana wewe.
Kwanza habari za mjini.
Bwana bande salama.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amejalia salama kabisa, nimefika na nimerudi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi sijaenda kukaa kule.
Naam, naam. Ndio.
Kule bwana mimi nimeenda kufuata agenda yangu kama nilivyokuambia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo agenda yangu niliyofuata kule Mwenyezi Mungu kaijalia zaidi.
Aha.
Ila sasa kuna kitu ambacho mimi nimekifanya kule.
Ndio.
Au kuna kitu ambacho mimi nimekifanya kutoka kwa mke wangu. Mimi bwana, mke wangu bwana nimemwongopea.
Sijakuelewa kumwongopea kivipi yani?
Yaani tunasema vipi? Mimi bwana kule nimeenda kuomba 200,000.
Mjini.
Na kweli nimefanikiwa mimi 200,000.
Ina maana ngoja kwanza. Ina maana ulipoenda mjini umefanikiwa kupata hizo pesa zako. Ile kazi ambayo kuna kazi ambayo unakufanya umepata pesa.
Bwana ndugu yangu, maisha mjini ni ujanja ujanja. Sasa na mimi nikaona ngoja niende nikafanye ujanja ujanja. Na kweli nimefanikiwa kama unavyoona. Nimefanya kazi vizuri kabisa, nimepata 200,000.
Kumbe ndugu yangu, kumbe sisi huko kijijini tunabweteka sana. Yaani umeenda tu asubuhi, umerudi jioni, una mahela ndugu yangu.
Tena nakwambia nimeipata, yani mwanangu hata sijapata tabu yoyote zaidi ya kufika pale. Wewe ndugu yangu, simamia hapa, umeona hawa wanaingia ndani kama unavyoona mavazi yangu ameniheshimu. Basi nafika pale.
Wewe bwana. Ulikuwa unafanya vipi? Ulikuwa unalinda? Umekupa godown la kulinda baba?
Bwana kuna godown moja pale la Azam, bwana Balesa.
Wewe.
Sasa yule bwana Balesa alikuwa anahitaji mlinzi. Huyo mlinzi huyo siku moja tu.
Wewe bwana wewe. Sasa ndugu yangu kama ndio hivyo ndugu yangu. Endelea kwanza maana kidogo.
Sasa yule mlinzi wa siku moja tu alikuwa anahitaji.
Ukapewa shilingi ngapi ndugu yangu?
Mimi nikaona bora niende mimi kwa sababu hii nafasi mimi nilikuwa nahitaji.
Sawa sawa.
Nimelinda mpaka mida ya jioni, naondoka zangu nikapewa 200,000. Nikaambiwa watanipigia simu nitaenda tena siku yoyote.
Bwana. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, umepewa 200,000.
Ila sasa siku moja.
Siku hii. Kumbe sisi tunabweteka sana ndugu yangu huko kijijini. Tunapoteza muda mwingi huko.
Wewe acha ndugu yangu. Ila sasa kitu kimoja.
Ndio.
Mimi bwana, mke wangu nimemficha.
Sawa.
Na kama ulivyoniambia kwamba mke wangu anapenda sana pesa, nikaona bora niongope.
Ndio.
Nimwambie bwana we, mimi nimeenda mjini, nimefanya kazi, nimepata 100,000.
Okay.
Katika 100,000 nimempa yeye 50,000. Sasa nikaona si vema na wewe rafiki yangu ukiambulia 50,000 inayebaki laki mimi mwenyewe.
Ndio.
Kamsange, Kamsange, Kamsange bwana, Kamsange.
Hii pongezi yangu na imani kabisa nauli yako ulionipa ndio imezaa hii.
Bwana Kamsange bwana. Bwana Kamsange bwana. Bwana Kamsange. Ndugu yangu, ndugu yangu. Ngoja kwanza Kamsange.
Shika tu hela yako.
Ngoja kwanza.
Hela yako.
Bwana. Shilingi ngapi?
Hiyo hesabu.
Hii moja. Ngoja niweke hapa kwanza. Hii mbili, naweka hapa bwana. Hii tatu, naweka hapa bwana. Hii nne, naweka hapa bwana. Hii 5,000.
Hiyo 5,000.
5, nikiongeza na mbili 7,000.
7,000.
Nikiongeza na mbili nyingine na hii moja.
9,000. Inamaliza.
Kwa hiyo ndugu zangu 50,000.
50,000.
Mimi nilikupa 5,000. Nilikupa hii imezaa hizi.
Umenipa hii hapa hii, imezaa hii. Yaani huo ndio urafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kabisa tusaidiane kwenye shida na raha.
Ndio.
Sasa wewe umenisaidia mimi kwenye shida.
Naam.
Leo hii raha ndio hii hapa naiona.
Bwana, kwanza awali ya yote ni kusema nakushukuru sana kwa sababu kwanza hapa naweza kusema yani umenivalisha nguo.
Sawa sawa.
Ndugu yangu, yani unajua hivi vitu dunia sasa hivi ndugu yangu ilivyo, umoja na ubinadamu ndio unatakiwa.
Sawa sawa.
Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana asante sana.
Sasa kwa hiyo mke wako ili swala anatakiwa asilijue.
Yaani mke wangu ile swala asilijue kabisa, maana akilijua tutakuwa ugomvi.
Naam, ndio.
Na mimi na imani wewe ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Ndio.
Habari zangu mimi mke wangu wewe huwezi kumwambia, na ndio maana nimekuja kwako kukufungukia.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona bwana? Na ile nyingine sasa, na imani mimi itanisaidia mpaka msimu wa mavuno.
Bwana sasa ndugu yangu, njoo nikwambie kitu ndugu yangu.
Tutakuwa tunalima tunalima, Mungu analipa.
Ile hela iliyobaki jioni nitakutafutia mchongo wa kufanyia biashara ili hela isipotee. Si baki 100,000 kwako.
Imebaki laki.
100,000, si ndio? Mimi 50,000 na mke wako 50,000. Sasa 100,000 iliyobaki usitumie ovyo ovyo. Kuna biashara fulani nitakutengenezea kwa sababu kule kule ninakofanya mimi kazi kule. Kuna sehemu kule wanalima manani yale, mapensheni. Sasa mapensheni kule tunayajumua pensheni kiroba kimoja ukikichukua ukikipeleka kule barabarani stendi.
Stendi.
Kule kuna wale wanapita na magari yao wale kutoka mikoani kwa Mtwara, Lindi, Masasi, Newala, nani wamesema Lisongola na Chingwea, wapo wanapita pale.
Sawa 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 sawa. Na Chengwea huko. Sawa sawa.
Sasa wale wao wananunua kiroba kwa ajili ya kutengenezea juisi mjini. Sasa ile biashara ni biashara nzuri. Sasa tulia, jioni nitakupeleka kule kwenye mashamba kule.
Kule.
Sawa ndugu yangu?
Bwana ndugu yangu nimekuelewa. Ila sasa mimi mpango wangu mkubwa tu ilikuwa hela 200,000 inaweza kanisogeza miezi mitatu, na maana mwenyewe unajua mwezi wa 6 huo unakaribia.
Basi sawa.
Ni msimu wa mavuno, hela nyingine itapatikana, ile pale itanisaidia.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia mapensheni sasa hivi mjini hapa kijijini ndio tunasema ndio mpango mzima watu wanavyoita watu wa mjini huko.
Wewe rafiki yangu mimi
Sawa? Sasa hilo limeisha. Kule kwa mzee Jasho kule chini bondeni, kama unaenda kwenye shimo la mchanga kule.
ai.
Yule mzee Jasho ana shamba kubwa, kapanda mapensheni kama hivi. Na afu uzuri wa pensheni yake anamwagia dawa.
Nimeyaona.
So mwaka jana serikali ya kijiji iligawa kwa kila mnani, kila mwenye uwezo, wakatumia zile mashine za kupulizia zile. Kwa hiyo mzee Jasho yeye akafanikiwa kupata mashine moja. Kwa akapulizia pensheni lake hilo nene.
Hilo.
Kwa hiyo ukifanya biashara, nakwambia ndugu yangu, mbona ndani ya miezi mitatu ndugu yangu sio wewe.
Ah, sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, tuondoke tukafanya shughuli zetu zingine zingine, afu jioni nikupeleke kule bondeni.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Alafu na uzuri yule mzee Jasho na mimi kwa sababu nishafanya naye biashara, atakupunguzia bei.
Yaani wewe ndo nakukubali hapo tu. Wewe ni rafiki.
Umeona?
Yaani zaidi ya marafiki.
Sasa. Umeona?
Wewe mmoja hapo.
Ngoja nikachukue fimbo. Ngoja nikachukue fimbo yangu basi ndugu yangu.
Poa poa poa.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya bwana ndugu.
Maliki yangu Indo. Leta mpya mama. Habari za kwako?
Salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu kiukweli. Kukuona kwangu moyo wangu umefarijika sana. Sababu toka ulivyoondoka ile nikasema hii ndio tunambona amekuwa kimya vipi tena?
Usijali, nimekuletea zawadi mpenzi wangu.
Niambie. Zawadi? Zawadi gani tena hii ndio ni? Mbona tunaona unafanya moyo wangu yani wewe una kimuemue.
Kwanza si unajua kama mume wangu karudi?
Naam. Sina taarifa, kumbe karudi.
Hajakwambia karudi.
Hajaja bado hapa kwangu.
Karudi? Nikamwambia za huko. Niambia salama mke wangu, sijui nimepata hela.
Alafu je, mume wako ana tunasema ana nyota fulani. Yaani kwa sababu kaenda tu leo. Sasa asubuhi. Bwana. Kwa kaenda karudi mambo yake vizuri. Hongera zake.
Karudi. Kanigia 50,000.
Wacha wewe. Kwa kibonge wewe.
Sasa je.
Hongera zenu. Safi. Kama kafanikiwa mambo yake aliyoenda, basi ni jambo la kumshukuru Mungu hilo.
Sasa nimekuletea kidogo na wewe mpenzi wangu katika ile 50,000 eh?
Wow.
30,000 ya kwako, 20,000 imebaki nayo mwenyewe mpenzi wangu.
Hapo hii ndi bwana, hii ndi bwana. Sasa kwa sababu kama ulichukua 50,000, mbona umechukua hela ndogo? Kwa nini usichukue hata elfu, wewe ungechukua 30,000 afu mimi ningeingia 20,000?
Ah, baki navyo. Wewe mbona vitu vyako unanipa mpenzi wangu eh? Semsemi hiyo kitu kidogo tu.
Yaani mimi hii ni mimi nataka niweke huku sasa. Naona nilivyochanganyikiwa na mimi.
Tia tu itakaa.
Unanichanganya ndio unanichanganya ujue.
Itakaa tu.
Sasa kwa sababu nikwambia kitu hapa hauna haja kuchelewa sana. Kama mume wako kasharudi, maana hapa anaweza akaja muda wote kunitembelea hapa nyumbani. Sasa sikia nikwambia kitu. Mimi nafikiri jioni kama kaida yetu kule kule bondeni kule tuonane. Sasa hivi sio maana kukutana nyumbani kwa sababu kasharudi sasa hivi muda wote anaweza akaja hapa. Pesa msingi inaenda sawa. Jioni kama jua likipoa poa muda kwenda kisimani ule, mimi nitakuwa kule. Pale katika ule mti wangu ambao nakusubiriaga pale. Sawa baby.
Deni la Maiti.
We. Kuja. Ehe, ulikuwa unazungumza nini na mdogo wangu?
Amna, sijazungumza naye chochote kile.
Kwa hiyo mimi sijawaona.
Habari Kitoi?
Salama, kwema?
Kwema. Naweza kukuuliza swali?
Unaweza.
Ah, okay, sawa. Ni kweli ninachokwambia?
Kwa hiyo mlisimama tu bila sababu za msingi.
Tulisimama tu.
Alafu wewe?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Muone vile alivyo.
Unadhani sijakujua? Ah, sio rahisi. Kwa sababu harufu yako tu moja kwa moja inanitambulisha wewe ni nani. Wewe ni malkia wangu bwana. Bila shaka ni malkia wangu wa moyo Indo.
Kumbe unanipenda bibi yangu eh?
Yaani kwanza umeniweka. Unajua nimekaa yani takriban dakika 7 nzima niko hapa.
Samehe basi.
Usijali, nimekusamehe.
Mbona mimi nakupendiaga hapa.
Vipi? Jamaa kasharudi kwenye mkaa, kwa nini kukata mkaa?
Hajarudi bado.
Hajarudi? Namjua kwa sababu alivyoniambia tu kwa bana nani muda fulani nitaenda kuna nani, yes anaenda kunini, wanasema anaenda kutoa sasa, yani ushakuwa tayari yani ushaungua, kwa anaenda kusambaza ili upoe. Unajua mkaa una utaratibu wake. Unausambaza, unapoa, kisha ndo unafanya nini? Unaingiza kwenye magunia, kwenye viroba. Sasa baby, kuna swala ambalo nimekuitia.
Swala gani mpaka unanitisha yani?
Yaani huu ni kama umbea, lakini umbea huu ninaweza kusema kwamba una faida kwako. Ngoja kwanza nikuulize kitu. Mara ya kwanza uniambia kwamba mume wako ameenda mjini, si ndio? Alivyoenda mjini, uniambia alikupa shilingi ngapi? Kaja na shilingi ngapi kutoka mjini?
50,000.
50,000. Sasa ndio maana nimekuja sasa kukupa, yani kukupa ule ukweli sasa wa mume wako, ndio ujue kwamba mume wako hakupendi. Mume wako sasa ni muongo, cha kwanza.
Alafu mume wako jinsi alivyoniambia mimi, yani wewe kama vile unajipendekeza tu. Sasa kwa taifa yako sasa hajapata 50,000. Kapata laki hizi? 300,000.
Eh?
Oho, kaga hivyo hivyo na ujinga wako. Mwenzako.
300,000.
Sasa mimi kwanza nikwambie, baada ya mimi kumuona kupata 300,000, huwezi amini mimi kanipa 5,000.
Bibi yangu hilo.
Ndio mie, mwingine photocopy.
Kanirudishia 5,000 yangu ile makosa nilompa ile, kanirudishia 5,000 yangu ile ile kanirudishia. Alipokuwa mume wako ana roho mbaya. Mimi nikasemaje, nikapokea, japokuwa nimelalamika, nimemsema, nikamwambia kila rafiki yangu Janjala, unanipaje 5,000 wakati mimi nilikupa 10,000 na nini, unanipaje hela ambayo haina hata riba? Na mara kwanza nakumbuka aliniambia, bwana, ukinazima 5,000 nikitumia kama nauli kwenda ya mjini, baadaye nikifanikiwa kupata nitakupa riba.
Yaani baby, huwezi kuamini. Umeona katika mtaa wetu hakuna mademu wazuri kama wewe. Yaani wewe ndo nambari moja.
Mwongo.
Eti unacheka.
Yaani kwa kweli siamini macho yangu. Yaani mimi kwa kweli sijui kama nimepata bahati. Tuache. Mimi mwenyewe nakupenda sana. Sio kwamba nikupendi, yani nakupenda, yani sijaona mwanaume mwingine.
Yaani hapa nimeshukuru tu hela yako wewe ulionipa ile 50,000 yako, ndo afadhali imenisaidia. Lakini mume wako ana roho mbaya kabisa, nikwambie kitu.
Ila tu nataka uniahidi kitu kimoja. Nataka ufanye ima haraka haraka ulete barua basi nyumbani.
Kuhusu swala hilo, ondoa shaka kabisa. Si muda mrefu achia timu nyumbani pale.
Sio unafurahia furahia mimi ninapokuja naenda na kuja naenda na kurudi. Mwisho anatokea mambo mengine masuala ya mimba, sasa watu ni
Wewe tena. Baby.
Sasa mimi sitoka sana. Mimi kilichonileta hapa ni kuja kufuata ile hela.
Basi pole mpenzi wangu, usijali.
Yaani simpendi, unajua simpendi.
Ila yani atakuja kuhadisia kilichotokea.
He. Sasa ndio mimi nikasemaje, siwezi kukaa na dukuduku moyoni. Nikaona ngoja nikutane, nikwambia bibi baby, tuonane kule tunakokutanaga kule. Na leo tumebadilisha mazingira kabisa ili atake enda kule labda kama wewe achemke. Kukaa ujue kwa sababu mume wako ni ndumila kuwili. Yaani ipo huku na huku. Huko anajifanya nakupenda baby, si nakupenda sana. Nini? Lakini akija kwangu mimi anakupona, na ndio maana akakuficha. Mimi kwanza kaniambiaje unajua? Siri nyingine. Kwanza kwa msiri. Deni la maiti. Ananiambiaje? Mimi nashangaa yule pale nikipata tu viela anakuwa lombolombo sana. Kwa hiyo nimeamua kumficha sasa hivi, nimemwambia tu nimepata 50,000.
Baby. Bwana kusema kweli bana, ile pesa ulionipa bana, kuna sehemu mimi nimeipeleka.
Na hiyo hela jinsi alivyoniambia sasa. Sijui kakwambiaje. Kakwambia kaipataje mjini? Kafanya kazi gani? Maana leo nataka nimwage, nataka nifunguke kila kitu leo nifunguke. Kakwambia kapataje?
Yaani hata sijaongea naye vizuri kuniambia yani kwamba kafanya kazi gani.
Kapata wapi sasa?
Mimi nimemuuliza kaniambia usijali mke wangu, nikikaa vizuri tutaongea. Kwa hata hajaniambia vizuri hela kapata wapi.
Sasa nakupa umbea sasa. Ndio ujue mume wako alivyo mbaya. Yule mume wako sio mtu. Yule mume wako sio mtu. Kuna vitu vyake binafsi mwenyewe kaenda kuuza, alikuwa navyo mwenyewe.
Kuna mzigo nimeagiza, kwa hiyo nilichukua ile pesa yako nikaenda kuongeza kidogo. Kwa ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi huu itakuwa pesa yako ushaipata.
Wewe hivi unajua kwamba ile hela ni ya watu? Si nilikwambia kabisa mimi ni kijume nachezesha ile hela. Muda wote anaweza kafuata nani anayepokea hela yake. Sasa mbona unanichanganya?
Lakini baby, wewe mwenyewe fika unajua mimi nakupenda. Mimi mwenyewe najua sipendi kutabike. Kwa mimi napenda unavyofuata fuata unadaiwa. Nalifahamu hilo. Lakini kaa utambue kabisa mimi mume wako. Ndio maana nimekwambiaje? Pesa yako nimeazima mara ndani ya mwezi huu. Mwisho wa mwezi pesa yako utakuwa ushaipata.
Oh, hujui. Kwa sababu kuna vitu vingine anakuficha kwa sababu wewe kuchukua kama kawaida kawaida, hasa na vitu vyake wenyewe vya ulisi. Alikuwa anasikia anakuwa kinani, anakia kitambaa cha kujifunga. Sasa alikuwa na videgani vya mkononi vile vya kulisi na baba yake, kaenda kuviuza kwa wataalamu mjini. Sababu mjini kule kuna wataalamu wengi waganga waganga. Kwa kaenda kuwauzia. Vina gharama.
Kumbe
Unajua vitu vyetu vipewa na wazazi wetu. Maana kama mimi cha kwangu chapa, usichukulie bebe poa poa hichi. Hizi hapa ni ulisi wa wazazi wetu. Hivi vidude vina gharama kubwa, kumpelekea waganga wanajua hizi ni dawa. Kwa mfano kama mimi ya kwangu hapa, Mfano mwanamke ambaye mjamzito anachelewa kujifungua kwa muda mrefu, ukichukua hiyo ukiweka kwenye maji, sawa, maji yake ukiwa unakunywa kwa siku 7, hii inakusaidia kujifungua vizuri, unajifungua salama.
Unajua umenikosea. Nilikuamini ujue. Nikwambia naomba nifazie hii hela na kuja kuichukua muda wote. Sasa iwaje sasa umetumia na yule mtu sasa anaweza akaja muda wote, na ninavyomjua yule anagubu kama ni kama mwanamke. Sitokaa pale.
Lakini baby, sisi binadamu, wewe mfuate mwelekezi ataelewa tu. Ndani ya mwisho wa mwezi huu 99% natoa moja, lazima pesa yako utakuwa ushaipata.
Sasa baby, tusipoteze muda mwingi. Tumeshaongea vitu vingi vya kufanya, cha msingi mimi nimekuita vile baby. Sasa hivi hatuwezi kwenda nyumbani tena. Usiwe hivyo bana baby.
Yaani mudi yote imeshani.
Hakuna cha mudi, hakuna cha nini hapa. Sikia nikwambia kitu baby. Hapa hakuna kwenda nyumbani tena. Sasa hivi mambo yetu yatakuwa ni wapi? Mambo ya kwenda vichakani, vichakani tu. Nyumbani kushakuwa jao, muda wote kazi wakati ya timu. Sawa. Kwa hapa tunaleta wapi? Mambo ya vichakani tu. Twende kule kwenye midizi.
Ndani ya mwisho wa mwezi huu na imani pesa yako utakuwa ushaipata.
Naomba niwahi nyumbani.
Umekasirika? Baby, baby.
Deni la Maiti.
Oh. Mke wangu huyo.
Nani mke wako? Nani mke wako? Mimi ningekuwa mkeo ungenificha mambo yako.
Mambo gani tena mke wangu mimi nawe kuficha?
Eti mambo gani? Wewe unajua mambo unanificha? Uyajui mpaka uniulize?
Lakini mke wangu una nini? Kuna nini kingine ambacho mimi nimekukosea?
Na zile hela ndani zilizokuwepo za nani? Nafanya usafi, nahangaika na inua inua vitu kufanya usafi, na zikuta hela zote zile. Zile hela ni za nani?
Basi sawa. Mimi naenda kukupa zile hela.
Sina shida na hela zako, kaa nazo, ungekuwa una nia kunipa ungenipa.
Mke wangu.
Ngoja nipe umbea sika. Mteke. Limenuka huku. Yaani huku limenuka, limenuka. Bwana Nchanjala na mkewe. Nimekuta bondeni huko anakulima mchicha. Bwana we, ugomvi unaambiwa, unaomba sijui bwana Nchanjala sijui kaficha hela, sijui kaficha hela, mkewe kaiona. Basi sijui kama patakalika leo huko nyumbani. Kwani uko wapi? Tatizo unazurula sana bwana Mteke, unazurula sana. Unasoma umekosa mambo. Oh, lakini usijali kwa sababu mimi nimeyapata. Yote nitakufikishia. Kama unavyojua, kama unavyo yaani ungekuwepo leo. Hapo ndio iko hivyo. Lakini nilivyomsikia mke wake anamwambia kwamba mimi sio mke wako. Kamkataa. Umbea wote mimi nitakuja kukupa. Basi makini sije nikazidisha sana umbea na mimi nikakuta hapa nikapigwa mikofi bure.
Mke wangu. Mke wangu.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Basi sawa mume wangu. Mwenyezi Mungu akujalie uendapo, akuondoshee mabaraha, mikosi, yani vitu vyote vibaya Mwenyezi Mungu akuondoshee.
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana kwa upande wa mke wangu. Na mke wangu sasa hivi amekuwa anaongea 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 kupita kiasi. Yaani yeye muda wote yeye ndio yupo juu. Hii ni shilingi ngapi hiyo? Hii hapa ina hii shilingi 50,000. Hii hapa hii itakusaidia hii.
Asante mume wangu. Napenda wewe.
Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo mimi nimeona nisikuache vipi mke wangu. Ni bora nikuletee na vizawadi. Hivi nimeonaona pale nikasema mke wangu naye anapenda penda kidogo apendeze, ni vyema nikuletee. Mke wangu. Kwa hiyo ndo naondoka?
Naam bwana Janjaro. Naam, naam.
Naona ndugu yangu.
Ndio.
Leo mama kunileta kwenye chumba hiki.
Bwana Janjaro, hichi ni chumba ambacho mzee wangu alikuwa anafanya mikutano na viongozi wenzake.
Sawa sawa.
Sasa nikaona bwana naye kidogo uje kupata baraka kidogo katika chumba hiki cha mzee. Niambie ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu safi.
Ndio.
Sasa ndugu yangu.
Naam.
Ni bwana na jambo moja hivi kuhusu mke wangu.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, mke wangu sasa hivi ameshaondoka nyumbani.
Yaani sijakuelewa bwana Janjaro, kaondoka nyumbani kivipi yani? Sijakuelewa vizuri.
Unajua mke wangu kila siku ugomvi wetu sisi ulikuwa ni pesa.
Ndio.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia, nilivyotoka kule mihangaiko yangu, nilichokipata nimempa kidogo nusu, nyingine nikasema hii niweke pembeni.
Ndio.
Ila sasa naona mule ndani mule kama kafanya fanya usafi, amepakua pakua, basi kuziona zile ndio imekuwa sababu. Kwa hiyo sababu yake yeye moja kwa moja hataki kuongea na mtu yoyote, unavyoona nikimgusa tu niache kofi. Basi bwana ndugu yangu mpaka sasa hivi ninaposema ipo kwao. Anaondoka.
Unajua bwana Janjaro, najaribu kutafakari juu ya mke wako. Sasa na kama kazikuta pesa huko sehemu ambayo labda pengine ulizihifadhi wewe, ilikuwa ina sababu ya kuchukua hatua haraka haraka na kutaka kuondoka kwenda kwao. Sasa haya ndio maamuzi ya kweli ya mwanamke ambaye kafunzwa sasa kaingia kwenye tunasema kafanyiwa kabisa mila na desturi za Kitanzania kwamba kidogo tu anagombana anaenda kwa anaenda arudi kwao. Anashindwa kukaa na mume wake, kukaa ameyazungumze yani yaishe.
Unajua rafiki yangu, mimi nadhani kabisa kwamba hakunipenda mimi, labda mimi sio chaguo lake na ndio maana ameamua kufanya hivi. Na mimi nikaona haina budi sana kumlazimisha. Mwacha akapumzike, japokuwa mimi bado sijatoa talaka, lakini nampenda sana. Ila mwacha akapumzike tu.
Deni la Maiti. Bwana Janjaro, kwanza pole ndugu yangu. Pole sana. Sasa ngoja nikufanyie kitu kimoja. Sawa? Naomba nipe dakika 2 tufanye jambo hapa. Wewe mke wako sababu unamtaka?
Kumhitaji bado namuhitaji.
Mhitaji? Basi subiri. Subiri nikufanyie jambo. Subiri nikufanyie jambo. Subiri. Ndugu yangu, ndugu yangu. Unajua bwana, huu urithi wa wazazi wetu unatufanya mpaka vitu vibaza vitu vingine. Unajua mzee wangu bwana alikuwa ni mtu mmoja anaiweka sawa sana. Ehe, vitu vingi alikuwa anavitumia sana hivi. Sasa bwana, ndugu yangu hapa kuna kitu tunatakiwa tukifanye. Kwa sababu inaonekana moja kwa moja binti unampenda sana yule binti. Si ndio bwana Janjaro?
Kumpenda nampenda.
Ndio. Sasa leo nataka kufanya kitu kimoja. Mimi nitajaribu kuyaita majini ya mzee. Sawa? Yaje tumtumie mwanamke tumuite. Arudi ili uendelee kuishi naye kama ambavyo maisha zamani.
Sema sawa. Inabidi tutumie imani hii kwa sababu njia ninazofanya mimi zote zinashindikana.
Sasa
mimi niko pamoja na wewe.
Sasa ngoja. Hebu shika kwanza hii. Usiogope, usiogope. Usiogope, hii ni mizimu. Sasa ngoja kidogo niaite sasa. Baadaye tutaongea. Ngoja niwaite.
Sawa.
Sawa. Naomba nishike kichwa kidogo. Nishike kichwa changu. Kwa mkono wa kulia huo.
Nishike.
Nishike. Ongea maneno yako mawili matatu.
Matatu.
Ongea. Kwa sauti kubwa tu.
Kwa sauti kubwa.
Ongea sauti kubwa.
Ninachokihitaji mke wangu arudi awe mpole kwangu mimi.
Sawa, japo muongeza moja.
Kwa hiyo nirudie wala?
Yanatosha.
Yanatosha.
Jini hajakasirika ndo.
Jini hajakasirika.
Basi endelea kushika, endelea kushika mpaka nitakapokuambia.
Sawa.
Endelea kushika tu. Endelea kushika. Huko unanuia kwa siri siri sasa.
Sasa hapo na hapo sawa.
Siri siri nuia sasa.
Sawa.
C C C C M M C C C C C M M C C C C M M C. Ize ize ize.
Anauliza unaitwa nani?
Mimi naitwa Njanjala.
Injala Njanjala Janjala
Njanjala.
Janjala C L G C L G.
Anasema sema shida yako.
Shida yangu ni kumrudisha mke wangu ndani ya himaya yangu. Ina maana anisikilize mimi, chochote ninachomwambia anielewe.
Inshallah, inshallah, inshallah saibwana, inshallah ijobe.
Sako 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 elela sako elela.
Anasema subiri, kasikia maneno yako.
Sawa.
Selele mama selele selele mama selele ene kosa mama ne selele.
Solila mama lele.
Unaitikia Solila?
Solila.
Gale.
Bwana solila.
Solila.
Kaleka bwana solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Solila solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Kaleka mana solila.
Solila.
Sa hafi ilimba. Sa asiri ilimba.
Anasema kuna dawa atakupa, lakini hiyo dawa ina malipo yake kidogo kwa ajili ya injuluku, kwa ajili ya usalama. Sawa?
Kama shilingi ngapi?
Hajasema, kuja nimuulize.
Muulize basi ili nijue kwa sababu
Ndio.
muulize bwana.
Sawa. Salim, Salim, Solila, hali solo.
Iya, iza, izamba, izamba ilu, izamba ilu, izamba ilu.
Anasema wale wekundu wekundu watano.
Deni la Maiti.
Sasa ndo anasema zile 10,000 10,000 ziwe 5.
Sasa
Be.
Sasa
Be, nakusikiliza.
Kusema kweli hiyo shilingi 50,000 mimi sina.
Una?
Kwa sababu hata we mke wangu alivyoondoka, hasira yake ameondoka na hiyo hela.
Ndio. Hey jamani.
Amechukua ile hela na kuondoka nayo. Sasa
Asi mbaya we mwanamke wako mbaya. Kwa nini hana roho ya binadamu? Jamani jamani. Hai. Ehe, kwa hiyo nimwambieje mimi Ilonga?
Kwa hiyo sasa
Na mbe.
labda kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa sasa hivi nina shilingi 20,000. Sema sasa shilingi 10,000 inawezekana nikaja nikampa yeye kama kianzio ili mradi kazi iende.
Ndio.
Shilingi 10,000 mimi mwenyewe itakuwa kwenye mahitaji yangu.
Kwa hiyo na be
kingine sasa nahitaji awe mpole sana, maana yeye sasa mshenzi.
Ndio.
Sasa ngoja mimi nimuonyeshe ushenzi sasa. Nahitaji atulie, yani akae kimya, mimi anisikilize.
Sawa sawa. Basi sawa, ngoja basi nijushe majibu kwa Ilonga afu nimsikize anasemaje.
Basi mwambie hilo ombi langu.
Sawa. Umesema una 20,000, una elfu ngapi?
Na 20,000, lakini sasa 20,000 hiyo mimi mwenyewe ndio inanisaidia hapo. Sasa inabidi nitoe nusu yake 10,000. Mimi mwenyewe shilingi
Sawa sawa. Basi sawa, ngoja nipe majibu.
Au kama ikishindikana labda siku nyingine.
Basi ngoja nipe majibu, yeye ndo atakayetoa baba.
Basi sawa.
Haya sawa.
Sawa.
Deni la Maiti.
Ifi, ifi, isha, isha, ifi, ifi, isha, isha, ifi, ifi, isha, isha, asavera, asavera, ifera, ifisha, ifisha. Asilele, asilele. Seka, afishi.
Kaniambia tayari ushaweka njuruku.
Nimeshaweka tayari.
Ndio. Sawa sawa.
Kweli.
Sawa. Sasa basi ngoja tukupatie dawa ya kwenda kumfanya huyo mwanamke akurudie. Sawa? Na atarudi, ataishi vizuri na mtaishi kama zamani. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Asolalema, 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 asolalema. Kamsola mwana e kamlingia baba. Kamsola mwana e kamlingia baba. Unasema baba. Sawa? Kamsonga mana kamlilia baba.
Baba.
Unasema baba.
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 Sawa tena.
Kamsonga mwana kamlilia baba. Kamsonga mwana kamlilia baba. Kamsonga mwana kamlilia baba.
Haya. Umo kuna kitu kipo umu ndani, kipo kama unga. Utakichukua hichi, sawa, utaenda utakiweka kwenye maji
yenye uvuguvugu. Unanielewa kijana?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri?
Maji yenye uvuguvugu
Yenye uvuguvugu, na utatumia kunywa kwenye kikombe kwa siku hizi 3.
siku tatu.
Sawa. Kipo kama utakiona, kipo kama nani hivi. Utakiona tu, subiri. Ngoja nikufungie. Hakikisha unafuata maagizo niliyokupa. Unanielewa? Unanielewa baba? Maagizo niliyokupa. Huu ukiuangalia unaona kama unga, lakini sio unga. Hii ni dawa eh? Sawa. Hakikisha masharti yetu ni siku ngapi?
Siku 3.
3. Jitahidi baba.
Asubuhi na jioni.
Asubuhi, mchana, jioni mara 3.
Asubuhi, mchana, jioni.
Dozi. Sawa. Kamsonga mwana kamlilia baba, kamsonga mwana
kamlilia baba,
kamsonga mwana
kamlilia baba, kamlilia baba,
kamsonga mwana kamsonga mwana
kamlilia baba,
kamsonga mwana
kamlilia baba,
kamsonga mwana
kamlilia baba,
kamsonga mwana
kamlilia baba,
kamsonga mwana
kamlilia baba.
Basi sawa.
Nimekubali kweli wewe kabisa.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya bwana ndugu yangu.
Haya ndugu yangu. Sasa yani nikisemaje mimi nitafungwa. Hey. Hivi jamaa angejua kama nilikuwa namuigizia hapa. Kweli wajinga ndo wali wao. Kwa jamaa akili yake ajua nimepandisha kweli. Bwana, hapo mimi napata dhambi. Si rafiki yangu. Siku alikuwa si wale simkomalia tu 30,000 huyu. Huyu atakuwa atampiga na bado. Deki. Tena bado. Hapa tunaenda kula na mke wake angejua. Lakini natumai hawezi kujua.